Bwana ticha, Ali Shabani Kamwe sasa hivi bwana semaji yupo kwenye furaha ya kilele cha furaha, anazungumza vitu mpaka ana maneno anakosa ya kuzungumza. Bwana, kwanza unaweza kaelezeaje sasa hivi the way Ahmed Ally anavyopambana kuisawazisha hili swala la chama, kulisawazisha, unafikiri njia gani anaweza akatumia kutoboa?
Kwanza lazima tumwambie ukweli Ahmed Ally aweze kufahamu. Bosi wake Mohamed alimtumia tiketi ya ndege kwenda Dubai, Chama alikataa. Viongozi wakubwa nchi hii ambao wenye mapenzi makubwa na Simba Sports Club walitaka kumwambia Chama arudi Simba Sports Club, lakini Chama akasema siwezi kurudi Simba, nadai mshahara miezi mitatu sijalipwa na timu ya ndoto yangu ni Yanga Africa. Kuwa Ahmed Ally anatakiwa asimame katika timu yake na kutetea wachezaji wake na mashabiki wake. Lakini Ahmed Ally inafika hatua anakuja mpaka kulinganisha au kufika kwa yani kuwagombanisha wachezaji wa Yanga. Leo Ahmed Ally anadanganya madunduka kuwa eti Prince Dube aje kushika nafasi ya nne kwa ufungaji ligi kuu Tanzania bara. Kweli Baraka. Mwaka 2021 striker ambaye anafunga kwa magoli ni mfungaji bora ni John Bocco goli 16, ushasahau. Mechi ya mwisho anacheza pale na Namungo Benjamin Mkapa kabisa wa kombe. Mfungaji namba 2 alikuwepo nani? Alikuwepo nani ndugu yako Mugalu, ushasahau. Prince Dube kwa 2021 24 goli 14 ligi kuu Tanzania bara. Magoli matano marefali walikataa. Au mshasahau nyie? Sasa huyo ndo msemaji. Au kipindi kile akupokuwa Mtwara anatuwafunza. Kwa sababu unajua vitu vingine vipo. Yaani vitu vingine hataji kwenda shu. Lakini akikaa mashabiki wa Simba anadanganya kuwa Dube hajawahi kuwa nafasi hata ya 4. Sasa mwaka 2021 tu juzi tu unasahau.
Au kuna mpira kuwepo yupo. Sasa ninataka nimshauri kuadili na timu yake, atengeneze amani katika timu yake, kwa sababu mashabiki washakata tamaa, wanachama washakata tamaa, na hata viongozi nao wameshakata tamaa. Hii kuamua kutafuta defense mechanism kuja kujificha kwa Yanga utaumbuka tu, kwa sababu Yanga mambo yao yako very clear, yako wazi tu kabisa, na ubora wa Yanga Africa unajulikana. Kwa namshauri ndugu yangu tu Ahmed Ally awe anafuatilia mpira. Mpira huu pamoja inawezekana kuwa unatangaza mambo ya mapishi kwenye kipindi chako labda huko katika Azam, lakini katika football fuatilia mpira, ujue mpira. Tetea timu yako, tengeneza atmosphere, tengeneza amani ndani ya timu yako, kwa sababu wachezaji ambao unawaleta ni kajia kombe la Maluza na kakaangu Ally Kamwe yupo katika kilele cha furaha. Yes. Lazima awe na furaha. Unamiliki mtu kama Dube, unamiliki kama mtu kama Nanu.
Utafungua kodi mwalimu.
Sasa Dube sasa wanasema nakuja sasa.
Ndio.
Ndio kama nimekwambia sasa, kama anamiliki kama mtu kama Dube, anamiliki kama mtu kama Lichama lile likubwa, Pacome, sio anamiliki kina Diarra, Stefano Aziz Ki usio na furaha. Yaani hata kama wewe ndio msemaji unacheza namna usio na furaha, basi utakuwa ni mwendawazimu. Ni lazima uwe na furaha kwa sababu timu yako inafanya vizuri na mambo mazuri. Leo mitandao yote ya kijamii yote yanajadili issue ya Clatous Chama, wanajadili issue ya keki, wanajadili jana issue ya Kingoma. Unaelewa sio? Hiyo maana yake ipo katika kilele cha furaha. Na hii kilele cha furaha lazima tuambie wana Yanga kwa ukweli na tusimunye maneno. Ndio muda mwafaka kuchangia klabu yenu. Ile kama jitu kama Chama ile na bando lake kwa mwezi linatumia milioni 100 bando tu. Si unanielewa sio?
Nakula bando hatari.
Bando tu kuna simu lake bando tamia milioni 100.
100.
Usafiri ambao anaotumia. Unanielewa sio? Kwa ni muda mwafaka wanachama na mashabiki wa Yanga kwa sasa ni lazima mjiandikishe katika kitabu cha Yanga Africa, muwe mwanachama ili maana yake tuendelee kumiliki mijitu migu. Stefano Aziz Ki mwana gari yake amenunua ile Los Angeles G-Wagon.
G-Wagon.
Diamond yenyewe hana.
Sajiliwa. Bwana mwalimu, kwanza unajisikiaje kwanza kumiliki Clatous Chota Chama katika ardhi hii ya Young Africans?
Of course, kwanza kwa kipekee mimi naamini na huu utakata tufanye mjadala wa wazi Baraka, ambao unamwamini duniani mchambuzi yoyote.
Ndio.
Tangu kuumbwa kwa dunia hii na barani Afrika hajatokea kiungo bora kama Clatous Chama.
Hajawahi kutokea kiungo bora.
Kiungo bora barani Afrika kama Clatous Chama. Tunazungumza Clatous Chama ni top scorer barani Afrika mwenye goli 25. Yaani mchukue Percy Tau, mchukue Kalaba, mchukue yoyote Marahuni, mchukue Makoena, mchukue Lucas Ribeiro ambao nazungumza mimi hao ni wachezaji bora Mamelodi pamoja na National. Hakuna kiungo yoyote mwenye namba amekuwa top scorer barani Afrika mwenye goli 25 zaidi ya Clatous Chama. Ndani ya miaka 4 hii Simba ambaye ameenda, hakuna mchezaji yoyote ndani ya Simba alipeleka Simba robo finali zaidi ya Clatous Chama. Mwaka huu Simba anaenda hatua ya makundi barani Afrika. Clatous Chama pale Zambia